La kwanza, leo haki imeshinda udhalimu, dhulma na usaliti. La pili, katika kesi hii serikali iliwakilishwa na wakili mkuu wa serikali ambaye alimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali. Huko nyuma iliwahi kutungwa sheria ya kuzuia spika kushtakiwa, na mashauri ambayo spika anashtakiwa anatakiwa kushtakiwa mwanasheria mkuu. Sasa kwa kuwa mwanasheria mkuu alishtakiwa katika shauri hili na wakili wa serikali alimtetea mwanasheria mkuu, tunaamini kwa kuwa hukumu imeshatoka sasa hadharani, mara moja wakili mkuu wa serikali atapeleka taarifa hii kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mwanasheria mkuu wa serikali ataipeleka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kuanzia session ya bunge inayoendelea leo na session ya bunge inayoendelea kesho, atapaswa kutekeleza matakwa ya kikatiba ya kuwaondoa wale wasiokuwa na chama bungeni. Baada ya hayo, hatua nyingine tutazieleza katika hatua ya baadaye, lakini kwa sasa tunataka spika wa bunge, mwanasheria mkuu wa serikali na wakili mkuu wa serikali watekeleze matakwa ya kikatiba baada ya kuwa order status quo imeondoka. Hakuna zuio lolote ya kisheria, hakuna kisingizio chochote, katiba ya nchi iheshimiwe. Asante sana.